Nilimwambia na nikaendelea kumuhimiza, na mimi nashukuru ile executive order ambayo alitoa jana ya kwamba mogokaa Kilifi marufuku. Na mimi nataka nimpongeze kisha nimuunge mkono na nimwambie askari wake waangalie hizi entrance zote za kuingia Kilifi, iwe ni Sala Gate, iwe ni kule sijui ni Garissa Tana River, iwe ni bridge hapa, iwe zote, askari wa county na askari wa Kilifi County lazima tushike doria. Hatutatishwa na mtu yoyote hapa kusema ati ataenda kotini ama ataenda wapi. Chochote kinachomdhuru mtu wa Embu kinamdhuru mtu wa Kilifi. Tutaruhusu biashara zingine, njooni mtuuzie viazi, njooni mtuuzie kabeji, lakini chochote kinachodhuru mtoto wa Kilifi tutalinda Kilifi jealously. Hatuwezi kukubali. Tunaelewana? Kilifi kakusha lwakaheri, mahesabu kakipigwa hutini, vijana wameharibika, makifika nyumbani mateketeke kama dima. Na hii kampeni ambayo ilikuwa imeanzishwa na Mheshimiwa Rais, na Rais akaachia Mheshimiwa Deputy President kuhakikisha mihadarati, pombe haramu katika taifa letu la Kenya haziwezi kuruhusiwa. Na sisi hapa Kilifi tunasema mogokaa ni zaidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya. Kwa hivyo hatutaweza kuruhusu mogokaa ndani ya Kilifi, ndani ya Pwani. Na sisi viongozi tumezungumza, lazima tuwalinde watoto wetu. Na sasa hii haiko kwa watoto peke yake, iko mpaka kwa kina mama. Kina mama unaona mapigo mapito kama sahau, wameweka nini? Mogokaa. Tunataka kusema hivi, hatutakubali walete chochote kingine, lakini si vitu ambavyo vinaangamiza generation ya watoto wa Kilifi. Hatuwezi hilo, hatuta negotiate. Na nimwambie gavana, unajua kupigana kateli nataka kuwa jasiri. Wataenda huko wakusanye mapesa wakutafute. Siku tukiona umelift hii ban bila mipango, Mheshimiwa gavana, tutaanza kukushuku. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono na usituangushe kwa hili. Tunaelewana eh? Miradi ambayo inaleta
Sisi nasi tunasema ya kwamba wakienda kotini kupinga mambo ya muguka, hiyo bani ya muguka, kusitisha kuuzwa kutumika kwa muguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure, nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna muguka ambao utauzwa huku Kilifi. Watoto wetu nataka watapate kazi na hatutaki waharibiwe na watu wengine kuwaletea mihadarati.
Nataka niseme naunga mkono ile hatua ya gavana kuweza kufunga mambo ya muguka hapa ndani ya Kilifi County, kwa sababu vijana wameharibika. Vijana wanatafuta muguka kuanzia asubuhi mpaka jioni, akifika nyumbani ziloni no doing. Sasa unapata kufanya hivi. Kwa hivyo mimi naungana na viongozi wengine wote tukisema kuwa tunaunga mkono kabisa mambo ya muguka, na si muguka peke yake, hata miraa pia nayo ikiwezekana hawezi kufungia.
Muguka unaharibu watoto wetu. Ni kweli wananchi ama si kweli? Muguka waharibu ama hauharibu? Lakini nataka nishukuru kwa sababu kufikia leo huo muguka kama wauzwa basi ni kinyume cha sheria. Lakini kusema ukweli, tumesema ama viongozi wamesema muguka usiingie tena kaunti ya Kilifi. Na nataka niseme, wakati nilipokuwa naja huku nimeona magari mawili, ijapo hayakuwa yamejaza kabisa kabisa, lakini ilikuwa na kiasi fulani, yakikimbia tena yakienda, ni kwamba bado wanaingiza kuibaiba. Kwa hivyo